Everybody, karibuni tena katika channel yangu ya mapishi. Mimi naitwa Farhat na ukurasa wangu wa mapishi inaitwa Farhat Yummy. So leo nataka nionyeshe jinsi ya kutengeneza marinade sauce. Hivi ni viungo ambavyo unatumia kwa vitu vingi, lakini kabla sijaanza, nataka niwakumbushe tu kwamba recipe iko tayari kwenye ukurasa wangu. Please click link kwenye description box. Hiyo link itakuchukua moja kwa moja, utapata kuona kila kitu. In case ume notice kwamba jiko langu kidogo ni tofauti. Yes guys, nimeshoot hii video siku ambazo nilikuwa on holiday in TZ. Nilipata chance ya kuingia jikoni. I was so so excited. I thought itakuwa vizuri ni shoot videos while I am on my holiday, kwa sababu huwezi kujua, maybe nitapika vyakula ambavyo sisi upande mwingine ule hatuvipati. So you see guys, nawafikiria kila wakati, yeah. Anyway, yeah, so hii ni video moja, maybe nitafanya tena maybe video mbili tatu baada ya hii. So enjoy guys. Nizungumze kidogo muhimu wa hii sauce. Hii sauce unaweza kutumia vitu vingi kama samaki wa kukaanga au wa kuchoma, kuku, nyama ya kupika au mchuzi wowote, au barbecue yoyote unataka kutengeneza. Na kama umetengeneza nyingi, basi unaweza kutia kwenye freezer, alafu inaweza kukaa kama miezi 3 mpaka miezi 4. Muhimu sana uwe natoa udefrost unaitaka, alafu irudishe kwenye freezer. Lakini kama umetengeneza kidogo tu, basi unaweza kutumia katika ya wiki moja katikati, isivuke more than a week. Alafu make sure unaitunza kwenye friji, kwa sababu kama imeweka nje ambayo ni joto, basi itaharibika. So kwa hiyo leo unahitaji vitu kama hivi. Unahitaji pilipili hoho, unaweza kutumia pilipili yoyote kama nyekundu, ya green au yellow. Pilipili ambayo inawasha, vitunguu, unaweza kutumia vyekundu au vyeupe, limao au ndimu ni sawa tu. Pilipili ya unga, chumvi, pilipili manga, tangawizi na vitunguu swaumu, hivi vya kutengeneza nyumbani. Next time nita try kukuletea video ambayo itaonyesha hivyo nafanya vile. Alafu nahitaji cha kutangia kama hiki. Kama huna unaweza kutumia blender kama blender yako ina nguvu, au food processor. Food processor itakuwa the best. Saizi tia kila kitu kwenye hicho kitu, including ginger and garlic. Alafu anza kutwanga kama hivyo. Yaani kama umetwanga halfway kama hivyo, ndio tia kila kitu, zile spices. Alafu endelea kutwanga kama hivyo. Ukiwa karibu umemaliza, basi fanya hivyo, ndimu au limao. Hiyo inasaidia itoe maji mengi. Kama hujafanya hivyo, maji hayatoki mengi. So ukimaliza basi kata kama hivyo naona, alafu squeeze, weka kwenye huo mchanganyo kama hivyo naona. Mimi hapa nimetumia limao mbili, lakini nimekuonyesha moja tu kwamba upate kuona nafanyaje. Alafu ukimaliza kila kitu kinaonekana kama hivi. Yaani this sauce ni nzuri sana. Alafu na smell vizuri. Ukichanganya na kila kitu ujue hata vyakula vyako vita smell good. Sio kunukia vizuri tu, but also vita taste vizuri. Asanteni sana kwa kutazama hii video. Kama unataka kuona vipimo vyote, basi nitaweka link kwenye description box. Hiyo link itakuchukua moja kwa moja, utapata kuona kwenye ukurasa wangu. Kama hutaki kukosa video yote kutoka kwangu, then please subscribe to my channel. Kama unataka catch up na mimi, then please feel free kunifollow me mtandaoni kote kote, natumia Farhat Yummy. Kama una question yoyote au unataka kuona chakula chochote, please andika kwenye description box. Nikiona hiyo comment, I'll get back to you as soon as possible.
Na please sahau kushare hii video popote inawezekana, kwa Facebook, WhatsApp, Twitter, kote tu ni sawa. Asanteni sana kutazama hii video. I hope tutaonana tena siku nyingine. Thanks. Bye.